Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hujapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu anatuelezea tukio la watoto wawili wa baba mmoja mama mmoja, lakini mmoja nafsi yake ikampambia mambo maovu, akafikia kumuua ndugu yake. Mwenyezi Mungu anaeleza haya katika Qur'ani akimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya bismillahir rahmanir rahim, watlu alayhim naba abdai adama bilhaqqi, wasomee juu yao habari za watoto wawili wa Adam, tena habari zenyewe ni za haki, kisa cha kweli kilichotokea, kwamba kwenye tofauti walizokuwa nazo wakaona maamuzi ni kila mmoja atoe sadaka ya kile alichonacho, na walipofanya hivyo Mwenyezi Mungu akapokea sadaka ya mmoja aliyekuwa akiitwa Habil, kwa sababu alikuwa mcha Mungu, na hakupokea ya mwingine alikuwa akiitwa Kabil kwa sababu hakuwa mcha Mungu. Pamoja na hayo kuyaona hivi, yule ambaye sadaka yake haikuchukuliwa akamwambia ndugu yake, nitakuua. Na yule aliyoambiwa atauawa akasema, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu anapokea matendo ya wale wenye kumcha na kumuogopa. Akamuua ndugu yake. Baada ya kumuua akawa hajui namna ya kustiri mwili wa ndugu yake, kwa sababu jambo hilo halijawahi kutokea kabla ya hapo. Mwenyezi Mungu analieleza katika Qur'ani kufundisha nini cha kufanya. Anasema, faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi, Mwenyezi Mungu akampeleka ndege kunguru yule, anafukua katika ardhi, kisha anafukia mwili wa kunguru mwenziwe. Mungu anasema liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ili afunzwe huyu namna ya kustiri mwili wa ndugu yake. Ndipo alipojua na yeye akastiri mwili wa ndugu yake. Watoto hawa ni baba mmoja, mama mmoja, mmoja amemuua mwenziwe. Tukio hili analieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lina maana gani? Anasema la tuqtalu nafsun dhulma, haiuawi nafsi yoyote hapo ulimwenguni kwa dhulma, illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, isipokuwa yoyote anayeuawa duniani kwa dhulma, mtoto yule wa Nabii Adam Qabil anakuwa na sehemu ya dhambi zile. Kwa nini? Li'annahu kana awwala man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye wa mwanzo alioanzisha mwenendo huo wa kuua bila ya haki. Maneno haya yanatufunza sisi, chochote kizuri unachofundisha wengine, wewe ukawa ndo umeanzisha njia, kila kinapofanyika na wewe unapata fungu katika mazuri yale. Chochote kibaya ulichokianzisha wewe na watu wakakibeba wakaendelea nacho, unaendelea kupata fungu mpaka siku ya Kiyama. Jikague vizuri, nini umeanzisha na nini unafundisha kuelekeza wengine.
Akipatikana mtu pale kwenye ofisi ulioondoka au wewe upo, kwamba yeye ni mtaalamu sana wa kuwaibia wengine pale na hapaonekani popote palipopungua, na akajifaharisha utaalamu ule ulimfundisha wewe, hata ukiwa kaburini unaendelea kupata fungu ya dhambi zile mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watlu alayhim naba'a ibnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuambia, inna auladakum, hakika ya watoto wenu, hibatullahi lakum, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwenu. Yahabu liman yashau inathan, humpa amtakaye watoto wa kike au wanawake watupu. Wayahabu liman yashau dhukura, na humpa amtakaye watoto wanaume watupu. Fahum, basi hao watoto wenu, wa amwaluhum, na mali zao, lakum, ni vyenu nyinyi wazazi, idha ihtajtum ilaiha, pale ikitokea mna shida, mna dhiki, mnahitajia, mnayo haki ya kutumia. Maneno haya yanatutaka tutambue kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ili zawadi iwe nzuri, itufae, ni lazima kuwe na maandalizi yaliyo mazuri. Ikiandaliwa vizuri, itabaki kuwa zawadi yenye kufaa. Maandalizi yasipokuwa mazuri, haitoshi kuwa mradi ni mwanao tu. Nabii Nuh alipomuomba Mwenyezi Mungu kwamba wale wote ambao hawakufuata aliyotaka Mwenyezi Mungu waangamizwe, lakini akaomba wale wa kwake yeye wasiingizwe kwenye adhabu, akiamini kwamba wa kwake hakuna aliyofanya kinyume na anayoyataka Mungu, bila kujua kuwa mwanawe alikuwa ni sehemu ya hao. Kwa alipokuwa anaangamia, akamwambia Mwenyezi Mungu, mwanangu yule ni katika watu wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nuhu, yule si katika watu wako. Kwa nini? Matendo yake sio mazuri. Kwa hivyo, ili zawadi ibaki zawadi, lazima maandalizi yawe mazuri. Akiandaliwa vizuri, itakuwa ni zawadi nzuri. Maandalizi yakiwa mabaya, haiwezi kuwa zawadi ya wewe kuifurahia. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia akitukataza, wala taktulu auladakum, msiwaue watoto wenu, khashyata imlaqin, kwa kuogopa ufukara na umaskini. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, Mungu anasema yeye ndo mwenye kuwaruzuku hao watoto na nyinyi pia. Inna qatlahum, hakika kuwaua watoto hao, Kana khitan kabira, ni dhambi iliyo kubwa mno. Wakati ule watu walikuwa wakiua, akipata mtoto mwanamke anaona aibu, anaua vile vile kwa kuchelea umaskini, ufakiri. Wanazuoni wakatuambia kuua watoto kuko namna mbili. Kuna kuua physically na kuna kuua kihisia. Unaweza kumuua mwanao na yuko hai kwa kumfundisha kwamba yeye anaweza kufanya chochote mradi biashara ikue bila kujali ni halali au haramu. Huyu naye itakuwa umemuua. Anaweza kutoswali, kutofanya chochote, asitoe zaka, asishughulike na anayoyataka Mungu, muhimu biashara na kazi iendelee. Huyu naye utakuwa umemuua. Kwa hivyo kila tukisoma aya hii, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Usiangalie wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jikague vizuri na wewe watoto wako kwenye biashara uliowaingiza, kwenye kazi uliowaingiza, namna unavyowalea na kuongea nao, huwaui. Tukijikagua namna hiyo, tutaweza kuishi katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia iwe ni nafasi ya kujiuliza sisi, nini tunawarithisha watoto wetu? Inawezekana uko naye kwenye kazi yako, anakuona unavyozungumza na watu, anakuona unavyofanya biashara, anakuona kila njia unazozifanya nyingine za haramu. Kisha baada ya pale unamwambia twende msikitini. Inawezekana huyu naye unamuua, lakini we huelewi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie watoto wetu wawe kwenye namna ile aliyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watoto hawa ni zawadi kutoka kwa Mola wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutuepusha na mtihani huu. Ukisoma kwenye Qur'ani unaona ni kisa kimetokea mwanzoni kabisa mwa maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni, wakati wa Nabii Adam, watoto wake wawili, mmoja anamuua mwenziwe. Usirudi kule, angalia leo, inawezekana na wewe unao nyumbani kwako watoto wako mwenyewe, mmoja yuko tayari kumfanzia mwingine chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.